Mtazamaji wa Chamber Talkshow, hawa ni kuku 40, 40, 45 ndugu yangu.
50.
50. Hawa ni kuku 50 ambao wanafugwa na ndugu yangu mkali wetu. Huyu mkali wetu wa huku mkoa wa Singida anaitwa Ramos aka Amos ndio jina lake, lakini tukisema Ramos, Ramos wa Mwantanda huku mkoani Singida na mambo mengine yakienda sawa sawa. Umeona hapo namna ambapo wanaweka chakula, lakini kuku wanakuja hapo kwa ajili ya kupata chochote kitu, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu wanagombania hapo kule uweki.
Pata chochote kitu. Anaweka
Wanagombania hapo, lakini mara baada ya kugombania wanakuja kunywa maji hapa wenyewe. Maji ni haya hapa, na kama unavyoona kule naye pia ameenda kuweka chakula cha hao kuku, na hao kuku wanakuja kula kama unavyoweza kuona ndugu yangu Amos. Amos, njoo hapa tuongee kidogo. Nikuweke kwenye Chamber Talkshow hapa na mambo mengine hapo hapo, kaa hapo hapo ili tuweze kuongea. Naam, kuku hao kwa siku wanakula kiasi gani cha chakula?
kilo 10.
Kilo 10.
Yes.
Zote unazimaliza?
Wanamaliza kibaki, yani average ni kilo 8 mpaka 10.
Aha. Maji?
Maji lita 15.
Na hawa umewachukua walikuwa vifaranga wangapi?
Walikuwa jumla ya faranga 54.
54.
Ndio.
Kwa hiyo wanne walipotea.
Wanne wamepotea.
Aha. Na hivi sasa wapo katika umri huu. Ni miezi mingapi imepita tangu uchukue hivi vifaranga?
Hawa ni wana miezi 2 na wiki 2.
Miezi 2 na wiki 2 ndio wako hivi.
Ndio. Ndio.
Juzi ile nilivyokuja naona kama wamebadilika. Unamuona huyu hapa, huyu alikuwa mdogo mdogo lakini sasa hivi mkubwa huyu.
Wanakula vizuri, wanakula vizuri, wanakula vizuri.
Huyu. Wanakula vizuri. Na labda sasa tuambie wananchi, tuambie watu ambao wanatutazama kwa sababu hii ni elimu pia. Unategemea kuuza kiasi gani wakifika wakati? Labda tuanze kwamba unategemea kuuza mwezi gani hawa kuku?
Hawa kuku ni kuku wa nyama pia wanaweza wakataga mayai kawaida.
Ehe.
Ila kwa makadirio mazuri, kwa jinsi wanavyoonekana maendeleo yao, wakishafika miezi 6 wanakuta ni kuku mzuri tu kwa ajili ya kutumia.
Mhm.
Kama unavyomuona hapa, huyu kuku anaweza akachinjika tu hapa, kitoweo safi kabisa hapa.
Ehe. Sasa kwa mfano kama wewe shilingi ngapi kwa muda huu?
Kwa sasa hivi ni 10,000 tu na kuku anaondoka naye.
10,000. Aha. Aha, sawa. Na wakikua kabisa unategemea kuwauza shilingi ngapi sasa wakifika katika miezi hiyo 6 au miezi ambayo umetarajia mwenyewe kuiweka?
Hapo sasa pale mara nyingi na ikiwa ni kuku wazuri kuanzia 15,000.
Aha. 15,000.
Yes.
15,000 kwa kupiga kwa kuku 50 unaweza kupata. Lakini kwa mategemeo yako juzi unaambia 17,000 lakini au 20.
Haya inategemea na soko lililopo.
Ah, kwa wakati huo. Aha. Lakini faida kweli itapatikana?
Sasa hiyo faida si inabaki siri ya ofisi.
Ah. Na kwa siku labda chakula unakuja kuwapa mara ngapi kwa kipimo hicho ambacho umekiweka kisado?
Mara mbili.
Mara mbili.
Yeah.
Aha. Sawa. Sasa mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba hawa ni kuku ambao wanazalishwa hapa, na wakati wanafika mimi niliwaona walikuwa wadogo dogo, lakini hivi sasa ni wakubwa. Lakini hili ndio banda ambalo wanaishi. Na kwa nini sasa mnaweka haya majani ya mchele haya?
Mpunga.
Ehe, majani ya mpunga eti sio mchele tena.
Haya yanasaidia kupunguza baridi chini wanapokuwa wanalala.
Ah. Sioni vinyesi vyao, hawanyi hawa.
Anakunywa momo ila inakuwa inakaa kwa muda tunatoa, inakaa kwa muda tunatoa.
Ah, kwa hiyo yanafanyia usafi.
Yana muda wake tu, tunafanyia usafi, tuna remove ili kuondoa labda maambukizi ya magonjwa hapa na pale, kupunguza uchafu kama huo.
Ah. Na kimsingi kuku anachanjwa?
Chanjo zipo, zipo, chanjo zipo.
Eh. Ah.
Kuna chanjo ya siku 7 ambayo ni ya Newcastle, kuna chanjo ya siku 14 tena Newcastle, baadaye unachanja chanjo ya Gumboro, alafu pia unachanja chanjo ya ndui.
Sawa, sasa tuhitimishe kwa wewe kwa ushauri wako vijana ambao wanategemea ajira, kuajiriwa pasipo kujiajiri wenyewe.
Kwenye maisha kila mtu ana mtazamo wake na anapokuwa anatarajia ndicho anachokifanya, lakini vile maisha unayoishi ni wewe unaamua uishi vipi. Ila kila mtu anakuwa na malengo yake. Sio kuajiriwa ni kosa na kujiajiri sio kosa pia. Ni vile ambavyo mtu ameamua aishi yeye anavyotaka yeye.
Mhm.
Yeah.
Sawa, basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu huyo Amos, ama Ramos wa Mwantanda.
So Ramos wa Mtana. Ramos, hili jina alikuja kawaida kawaida.
Imekuja kawaida tu hilo.
Alikuja kawaida, umekuja jana umelikuta, ila watu wananifahamu na sikujiita mimi, waliamua kunipachikia wenyewe kwa uwezo na vitu nilivyokuwa navyo uwanjani.
Una lolote wewe? Ah. Ah. Una lolote.
Beki anayezima mpira kwenye boksi bila wasiwasi na kuondoka nao.
Jamani.
Huyo ndugu yangu. Ndugu yangu mwongo mwongo. Mtazamaji wa Chamber Talkshow, na hapa ndipo ambapo tunafika tamati. Tumekuwekea hii video kupitia YouTube channel kwa ajili ya kuweza kuona namna gani ujasiriamali huu unafanyika, na sisi vijana, mimi kiukweli kuajiliwa sipendi, na kuanzia leo naanza kufuga kuku. Asante sana Ramos wa Mwantanda, kwa heri.